Tumia mdalasini na bay leaves, halafu utashangaa mamilioni ya fedha yatakavyokujia. Habari wakati mpendwa mtazamaji, naitwa Tabibu Lois. Katika channel hii ninaamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia ninaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Amini katika nguvu kubwa iliyoko ndani yako. Amini kwamba ndani yako kuna umeme, kuna mitetemo, kuna nguvu. Sauti yako ina uwezo wa kuumba vitu vikatokea. Ulimi wako una uwezo wa kuumba vitu vikatokea. Na katika channel yetu ya Hatubagui Dini ya Mtu, kama wewe ni mgeni, amini katika dini yako ulionayo, uwe Mkristo, amini katika jina la Yesu Kristo, uwe Muislamu, amini katika mtume wako Muhammad na Allah, uwe ni mpagani, amini katika mizimu yako, uwe ni Muhindi, amini katika dini yako. Kikubwa usivunje sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Yani sisi wote ni binadamu na kila kitu tunatumia cha aina moja, damu ya aina moja, maji, hewa, udongo, yani moto, elementi nne zote za dunia kila binadamu na kila viumbe hai wanavitumia. Sasa leo nitafundisha jinsi ya kutumia bay leaves. Bay leaves ni jani la mdalasini. Kwa watu wa Kongo kidogo Kiswahili kinasumbua, na napokea message nyingi kule YouTube na watu wa TikTok. Watu wa TikTok pia nitumie message YouTube. Huwa mara nyingi najibu message YouTube. Nashindwa kujigawa, huku nijibu message 1000, huku nijibu message 500, zinakuwa nyingi sana. Bay leaves, mpendwa mtazamaji, ni jani la mdalasini. Bay leaves. Jani la mdalasini ni bay leaves. Kwa linakuwa hivi, linakuwa na linataka kufanana jani la mwembe, lakini hili ni ndogo kidogo, alafu linakuwa na mistari namna hii. Ukienda katika watu wanaouza viungo, hasa ukipata viungo vya Wahindi, wanatumia sana bay leaves kupikia biriani na mboga mbalimbali. Utatakiwa pia uwe na mdalasini wa unga, cinnamon powder. Inapatikana supermarket au ukienda sokoni uliza mdalasini wa India. Twanga mwenyewe, ukitwanga mwenyewe inakuwa ni vizuri zaidi na unakuwa unanukia sana. Hata ukichemsha kidogo utashangaa sehemu yote uliyochemsha pananukia, na ukiulamba ladha yake unakuwa na sukari sukari kidogo. Utatakiwa uwe na marker pen. Tumia marker pen ya kijani. Ukikosa marker pen ya kijani tumia blue au nyeusi, lakini mimi nitatumia marker pen ya kijani. Utachukua bay leaves, utaandika hitaji lako, labda unataka kazi, unataka mume, unataka mke. Nafundisha remedy nyingi nyingi kwa sababu mpendwa mtazamaji, jifunze kufanya remedy 3 mpaka 4. Na unapofanya hizi remedy, mwingine anakuambia nafanya lakini sipati hela. Watu wanakuja lakini hawanipi hela. Ujue una rejection katika mwili wako. Unatakiwa uoge dawa za kuondoa nuksi, ama uoge maji ya mvua au ya baharini. Dawa za kuogea nuksi nimeshafundisha ni either mkojo wako au chumvi ya mawe au maji ya mvua au maji ya baharini au maji ya kisima. Lakini namba 1 chumvi ya mawe, namba 2 mkojo wako. Kwa hiyo utaandika katika bay leaves kitu unachotaka, labda unataka pesa, unataka tenda. Kwa mfano, ninatoa mfano sasa, nitaandika Lois. Andika kwanza jina lako la kwako wewe. Mimi naandika Lois, labda ninataka dola 20,000. Dola 20,000 ni pesa nyingi, au unaweza kaandika milioni 5 au 10. Ujifunze kumanifest vitu vikubwa vikubwa. Au unataka mume, andika mume. Au mke, andika mke. Kwa hiyo utaandika katika jani la bay leaves namna hii. Kumbuka niliwafundisha jinsi ya kutumia maandishi katika video kama wiki moja iliyopita. Utaweka kwenye bakuli kama hili, halafu weka jani lako la bay leaves. Utamuomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, ninakuomba kwa nguvu ya mdalasini, kama vile mdalasini ulivyo na nguvu ya kuumba, ya kufanya vitu vikatokea, kufanya mdalasini mzuri sana kwa kuvuta pesa, kwa kuvuta kitu chochote unachokitaka haraka. Lakini usio na rejection mwilini, yani usio na kizuizi. Oga nilivyokuelekeza. Halafu utachukua unga wa mdalasini pamoja na coin ya shilingi 500. Hii silver. Ukiweza kupata 2 au 3, weka hapa hapa ndani ya hii bakuli. Halafu utachukua unga wa mdalasini, cinnamon powder, nyunyizia. Nyunyizia kidogo. Utaambia Mwenyezi Mungu, hitaji langu ni hili na hili na hili na hili. Halafu unaponyunyizia usifunike hii bay leaves, nyunyizia kidogo, unaweka hivi. Kwa hapa tumeweka unga wa mdalasini, tumeweka bay leaves, Juu ya bay leaves andika jina lako, kama una majina mawili ya kijina la mjini andika na coin ya shilingi 500. Kwa Kongo kama hamna coin, tumia pesa tumia cheni za silver zile za shingoni au za kuvaa ama pete. Halafu baada ya hapa sasa hivi kama kutakuwa na full moon au mwezi, kama sasa hivi kuna dark blue ya mwezi, mwezi unakuwa ni sio angavu sana lakini mweusi mweusi kama blue blue, weka nje usiku kwa muda wa nusu saa, halafu rudisha ndani, nenda kafiche sehemu yenye giza kwa muda wa siku 3. Kila siku utakuwa unatoa usiku, unanuia, unarudisha pale kwenye giza, mtu yote asione. Ficha hata kabatini au chini ya uvungu. Baada ya siku 3 utachimba shimo, fukia hii bay leaves pamoja na unga wa mdalasini. Utasema asante Mwenyezi Mungu kwa kunipa hiki na hiki na hiki na hiki. Halafu utachukua hii silver, hii pesa, weka ndani ya mkoba wako unaobebea pesa, nenda nayo popote. Na kuhakikisha haitazidi wiki 6. Chochote ulichotabiri kwa kutumia bay leaves utakipata ndani ya wiki 6. Ama utapata mchongo au dili yoyote au kitu chochote ambacho kitakufanya uweze kupata hii pesa, hata kama ni kazi, hata kama ni tenda, lakini lazima utakutanishwa na mtu ambaye atakusaidia. Kikubwa uwe na imani, na unapotamka hivi vitu hakikisha unakuwa na nguvu kubwa na imani kubwa ndani ya mwili wako, nafsi yako na roho yako. Na utakapofukia ardhini sasa hii bay leaves pamoja na unga mdalasini, kumbuka ardhi ni sawa na tumbo. Chochote unachopanda katika ardhi kitaota. Kwa hiyo hapo unakuwa umemanifest, kujiandae kupokea muujiza, lazima kiote. Ardhi huwa naifananisha na tumbo kwa sababu unachokula, kwa mfano mtoto mdogo ili akue lazima ale chakula kiingie tumboni. Tumbo ndio linaanza kumuumba na kuanza kukua. Na ardhi hivyo hivyo, utapanda mbegu moja. Mfano nikupe upande mbegu moja ya muhindi, lakini utapokea muhindi mzima wenye mbegu mamia ya mbegu. Ndivyo ardhi ilivyo. Kwa hiyo utakapopanda hii bay leaves katika ardhi, jiandae kupokea mamilioni ya pesa. Tena ikiwezekana muombe Mwenyezi Mungu akupe mara 7 zaidi ya hii. Baadaye usikae ndani, nenda sasa kaongee na watu, kafanye kazi, kapige madili, kwa sababu tayari umesha manifest. Universe lazima itakukutanisha na mtu ambaye atakupa kitu hiki ulichopanga, ulichojitabiria mwenyewe kwa kinywa chako. Naitwa Tabibu Lois, lakini pia ninashughulika na magonjwa sugu mbalimbali na tunatuma kokote duniani. Ukiwa Tanzania utapokea dawa ndani ya siku 2, ukiwa nje ya Tanzania utapokea dawa ndani ya siku 7, wiki moja. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, utapona, utakula kila chakula. Tuna dawa kwa ajili ya uvimbe wa kizazi, fibroids, dawa yenye uwezo wa kuondoa uvimbe wa sentimita 7 ndani ya mwezi mmoja. Tunazo dawa kwa ajili ya dysmenorrhea, kansa ya kizazi. Dysmenorrhea ni maumivu makali sana wakati wa hedhi. Halafu dawa kwa ajili ya hernia, mshipa wa ngiri. Tunazo pia dawa kwa ajili ya uvimbe wa tezi dume. Tunazo dawa kwa ajili ya bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha pressure. Pressure ikiwa juu sana, sukari ikiwa juu sana, tunaishusha ndani ya mwezi mmoja, ndani ya wiki 4, na utakuwa unapima kila wiki. Tunazo pia dawa kwa ajili ya moyo mpana, moyo uliopanuka kwa sababu ya pressure kuwa juu sana. Tunazo pia dawa kwa ajili ya nguvu za kiume. Tunazo pia dawa kwa ajili ya macho, macho yanayowasha sana, allergy ya macho, dozi ya wiki moja. Macho kushindwa kuona mbali au karibu, dozi ya mwezi mmoja kama huvai miwani. Kama unavaa miwani ni miezi 2 mpaka 6, itategemea na tatizo limefikia kiasi gani. Tunazo dawa kwa ajili ya kupandisha kinga za mwili, labda una magonjwa madogo madogo, unakuwa unaugua ugua ovyo ovyo, na ili kinga za mwili zikae vizuri, jifunze sana kunywa maji mengi, kufanya mazoezi sana na kula vyakula vya kujenga mwili, vyakula vyenye vitamini za kutosha pamoja na protein za kutosha. Tunayo dawa pia kwa ajili ya kifafa, dozi ya wiki 4, magonjwa ya kinywa na meno, dozi ya wiki 1. Tunayo dawa kwa ajili ya pumu, asthma. Dalili kubwa ya pumu au asthma ni kifua kuunguruma kama kina firimbi, fyu fyu, pamoja na pneumonia, dozi ya wiki 3 utapona. Tunayo dawa kwa ajili ya mafua sugu, kikohozi sugu, mifupa, magoti, mgongo na maungio, dozi ya wiki 3 mpaka 6. Tunazo dawa lakini maximum ni wiki 3, kama tatizo ni kubwa sana ni wiki 6. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa sugu mbalimbali. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo. Figo zenye maji, figo zenye mawe. Tunazo dawa kwa ajili ya ini, hatua ya kwanza. Tunazo dawa kwa ajili ya bangi, mtu aliyevuta bangi, madawa ya kulevya na matatizo sugu mbalimbali. Kwa watu wa TikTok Namba zangu ziko kwenye profile. Tafadhali nakusihi sana, ukiwa na comment yote kwa watu wa TikTok, njoo YouTube, comment YouTube. Video naweka TikTok ndio naweka YouTube. Alafu ama angalia profile pale kuna namba yangu ya simu, njoo moja kwa moja WhatsApp au message ya kawaida nitaijibu. Lakini kwa watu wa YouTube huwa nawawekea namba ya simu kwenye kila video. Mungu akubariki sana. Asante kwa kunitazama na kupenda sana, lakini pia naamini na wewe pia unanipenda sana. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare katika platform mbalimbali. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Bye.